Ni kwamba siko kwenye platform ya kufanyaga, yani kutengeneza jina langu kuwa kubwa kupitia chochote ninachokifanya zaidi ya kazi ninayoifanya. Sasa kama inakuja mahusiano nilionayo kwa sasa hivi ndio yanafanya hivyo watu kunizungumzia sana, inawezekana ikawa ni baraka, yamekuja mahusiano yana baraka zake. That's why iko hivyo kwamba kila mtu anazungumza Casto, Casto, Tunda, Tunda. Kwangu it's okay, mimi naamini katika kazi ninayofanya. That's what ambacho naweza nikasema. Kwa hiyo yakija mahusiano yakaongeza ile thamani ya kazi ninayofanya ama kuzungumzwa kama Casto Dickson, naona ni heri. Kwa nini Watanzania wanazungumzia sana, yani imewashtua sana mimi kuwa kwenye mahusiano na Tunda? Hicho ndio kitu ambacho yani mpaka sasa hivi najiuliza, sielewi kwamba sikuwa nastahili kuwa naye au vipi. The answer is very simple. Niko kwenye mahusiano naye. First of all, mimi sisomi comments yoyote kwenye Instagram au kwenye mtandao wote wa kijamii. Nikipost kitu ni mimi na nilichokiposti na comment yangu bas. Yani na ile status yangu ambayo nimepost kwenye ile picha, that's it. Sisomi hizo comments kwamba sijui wewe umeniona mimi nikoje. Kikubwa ambacho kipo ambacho haukijui ama Watanzania wengi hawakifahamu, mimi sijawahi kuweka mahusiano yangu wazi kwa muda mrefu sana. Ndio maana imewashtua watu wengi kuona hivi tena, lakini ni lifestyle, maisha yanabadilika, binadamu wanabadilika, it's okay, anaonekana yuko vile, lakini turudi nyuma kwenye mahusiano yetu. Hata hao ambao sasa hivi wanaangalia Global TV wawe wa kweli, wasiwe wanazungumza kwa sababu za kimitandao tu ili kuonekana wameandika. Wako wanawake wanaweza kubadilishwa na wanaume fulani. Yaani anaweza akaja akawa kwenye mahusiano na mtu alafu akabadilika akawa ni mtu mwingine kabisa. Inategemea na wewe ulivyoamua kumbadilisha na yeye ameamua kubadilika, au kama ni kweli. Tusizungumze kwa sababu tunaona tu kwenye mitandao. Very big no. Tuzungumze vitu kama watu ambao tunawajua ama tunashawahi kuwaona. Unaweza ukasikia kitu kimesemwa maybe sijui fulani sijui iko hivi iko hivi, kumbe ni wrong, tofauti na vile ambavyo wengi mnaweza mkawa mnafahamu kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza ukaniona mimi hapa very smart, kumbe behind the scene hata kukua ambako ni nyuma, yani kwa maana ya kwenye mitandao naonekana very clean, lakini behind the scene ni very mchafu. Inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo tusipende sana kufuatilia maisha ya watu kupitia mitandao, tuwafahamu watu kutokana na maisha halisi wanayoishi. That's why naanza na yeye nilipomkuta. I don't want to look huko nyuma ambako yalitokea hayo yote, kwa sababu kuna watu mko kwenye mahusiano na wanawake ambao naamini au wanaume ambao washamaliza kijiji, ila ni kwa sababu tu ni Casto na Tunda. That's it. Umeelewa? Ukitaka kuanza kumfuatilia mwanamke au mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa muda huo, ukataka kujua yaliyotokeaga nyuma, sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo mimi nimeanzia naye pale ambapo nimekutana naye na tunaenda mbele. I don't look huko yaliyotokea ni yalitokea kwa sababu ni sehemu ya maisha. That's it. A simple thing is, watu ambacho hawakijui sana kuhusu Tunda. Tunda anapika vizuri kabisa na hakuna kitu anakizingatia kwenye ratiba kama ya chakula, breakfast, lunch, dinner. Hivyo najua watu wengi sana sana anapenda kula, anapenda kula. Hamna binadamu ambaye hapendi kula. Kwa hiyo tusije tukaiweka kwenye perception mbaya, tuiweke tu kwenye njia sahihi kwamba ni mtu ambaye anapenda kula, ni mtu ambaye anapika kile ambacho anakipenda yeye, na ni duty ambayo wote tunayo kwamba leo tunatakiwa kula hiki na hiki na hiki na hiki. That's it. Actually kuna vitu vingi, kuna biashara, hata kabla hatujafikia huko kwenye swali ambalo umeuliza la kuhusu ndoa, sijui engagement, vitu hivyo, vitu vingine ni tunaomba Mungu vinaweza vikatokea, kwa sababu ni moja kati ya mipango ambayo tunasubiri ikitokea itokee, alafu Watanzania waone. So nianze kujigamba hapa kusema naoa sijui ni nini, nitakuwa nadanganya watu. What I trust ni kwamba vitu vikiwa sawa fresh, kuna biashara, kuna vitu vingine vingi sana vikubwa tofauti na ambavyo watu walikuwa wanafikiria Tunda au wanamfikiria Casto wanaweza kuja kufanya kitu kama hiki. Nje ya kuniona kwenye TV kwa maana ya kazi ambayo unafanya, mimi ni mtu ambaye naishi maisha fulani ya level ya kawaida. Si huwezi kunijua kwamba nina hela au sina, cha kwanza. Lakini pia ni mtu ambaye napenda sana kuzungumza na wale watu ambao watu wa mtaani ambao ndiko ambako napata details za kujua naongea nini nikikaa mbele ya TV.
Mpole. Ushawahi kusikia sikio wangu wote mimi napigana? Sipigani. Mpole, mcheshi, fresh. Ukinizingua mimi naamsha tu, sitaki ugomvi na mtu. Napenda sana kumshauri mtu kitu ambacho nakiona kwamba ni kosa, alafu jamii nzima inaona kwamba ni yani kama wanakausha hivi. Mimi ni mtu ambaye ni rahisi sana kukwambia funga zipu kama umeacha zipu wazi, au kama mdada umekaa vibaya kukuambia sioni noma. Kwa hiyo ni mtu fulani naishi maisha yangu. Kwenye maisha yangu sijawahi kutamani kufa na sijawahi kunywa sumu. Na nafikiri hiki kitu watu walikisikia kwenye You Heard. Mimi siku ile nilikuwa na vidonda vya tumbo actually. Nimepona. Kwa hiyo siku Sudi ananipiga mimi ninaumwa nimelala. Shangaza kwenye baba hivi nimekunywa sumu. Kweli maisha haya ni matamu, niende kweli nikanywa sumu mimi mtoto wa kiume. Tusameheane. Siwezi kunywa sumu kwa sababu ya mtu yoyote yule. Even if ni babangu au ni mamangu, I can't. Kwa sababu ni dhambi mimi kama Mkristo kunywa sumu. Mimi nasubiri tu Mungu atakaposema kwamba bwana, sasa wewe tuamshe. It's okay, itatokea, lakini kusema nijiue siwezi. Never on earth. Cha kwanza, imani ambayo mtoto wangu yuko nayo sasa hivi ni imani ambayo sipendi sana nikiulizwa ama swali kuhusiana na mtoto wangu kuyazungumzia sana. Lakini mimi kama Mkristo naamini Mungu anaona moyoni mwangu ukweli wangu. Nikupe kama exclusive. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kujua kwamba mtoto wangu anaumwa. Mimi ndio nilienda shule kumchukua mtoto wangu. Walimu ni mashahidi, St. Florence Kitunda. Mimi kipindi changu kilisimama kwa karibia wiki moja kwa sababu ya mtoto kuwa hospitali. Sikuwa nashinda hospitali. Umeelewa? Mashahidi ni kwa sababu ya mazingira yaliyokuwa tumeamua kuyatengeneza na mama yake, ya kwamba sitaki tena watu wajue kwamba mtoto wangu anaumwa. Kama unafuatilia Instagram account ya Patrick ili stop. Sasa hivi nashangaa watu wanaona picha eti sijui Casto mtoto wako anaumwa, wewe unakula bata sijui. Picha za Patrick wakati anaumwa zimekuja kupostiwa siku ya birthday yake. Ni picha ambazo mama yake alimpiga akiwa hospitalini. Nimespend muda mwingi sana hospitali. Kila siku nika meet the point, siwezi kuendesha gari, anaendesha rafiki yangu mmoja anaitwa Roni au Salum au Muganyizi, ndo anaendesha kwenda hospitali. So spend your story iendelee sana, kwa sababu nashukuru Mungu ameshapona, anaendelea fresh, that's it. Sipendi sana kwa imani ambayo yuko nayo yeye sasa hivi na mama yake, mimi kuwaongelea. Ninachoamini ni kwamba wameingia kwenye ulimwengu mwingine, God bless them. Bas. Sijawahi kumsikia mama Patrick akisema mimi sijawahi kushughulika na chochote. Siwezi kumtendea dhambi kiasi hicho. Sijawahi kumsikia, wala sijawahi kupata hizo taarifa kwamba eti Rose Alphonse Nungu amesema kwamba mimi sijawahi kukanyaga hospitali, sijawahi kusikia. Kwa shabiki ambaye anampenda Casto Dickson ambaye anafanya Sisi Kitaa Clouds TV, kwa shabiki ambaye anampenda Tunda ambaye nasikitika kuwatangazia tu, sio tena video vixen, kwa maana hautamuona tena kwenye video. Kuna biashara zingine kabisa zinakuja ambazo zitasimama naye. Kwa hiyo tunaomba mtu support kile ambacho tutakuja nacho, yeye atakachokuja nacho. Endeleeni kuangalia Sisi Kitaa, endeleeni kusupport vile vizuri ambavyo mwe mnaamini kwamba ni vizuri. Hicho ndo ambacho naweza nikamwambia mashabiki. This time mimi ukicomment kwangu kitu chochote kile, wala mimi sina tatizo, hata ukiniandikia tusi pale fresh, nashukuru na nawapenda sana. Ambacho naweza kumwambia Tunda ni kitu kimoja tu, this is life, maisha yanabadilika, tutafika tunakoenda. Love you. Kwa mama Patrick na Patrick, bado Patrick anabaki kuwa mtoto wangu na nampenda sana. I love very much mtoto, yani nampenda sana mtoto wangu Patrick, na anajua hicho kitu. Sio kwamba siwapendi watoto wangu wengine, nawapenda wote. I love Patrick, I love you mama Patrick kama mzazi mwenzangu na nakuheshimu, nawapenda. Mungu awabariki sana katika huo ulimwengu ambao mpo. Tuendeleane kuombeana mema. That's what I can say.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye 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 bye. Bye. Tiri, Zawadi.
Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.